Hatukuoni hata kwenye show za Chaka tu Chaka. Hata show za Chaka tu Chaka Konki upigi.
Sasa unajua huyu waga ni mnafiki sana. Mimi sio mgonjwa sasa hivi mwezi wa 8 naenda kwa mamangu Mwanza. Yaani ndio muda wa show babu. Ndio maana sasa hivi natoka. Kwa hiyo sasa hivi Pele kila ninakopita hii kolabo Rayvanny, Harmonize, Marioo, Konki. Mimi kitu ambacho sijakiona labda ni video.
Video bado.
Yes, audio kila unakoenda. Sio umeelewa? Kwaona subiri video yao. Nao watoto watatu kwenye video wanajua wote ni mafundi, video haitoki kimeo.
Eh?
Hawa wote wasanii ni waandishi bora Tanzania kuliko Diamond.
Ati?
Mimi ndo nakwambia.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania channel yako ya kijanja kabisa in town. Leo nimekuja kupiga story na mwanamuziki Konki Master Dudubaya, mwanamuziki ambaye wengi mnafahamu kabisa amefanya nini kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Ni mwanamuziki ambaye ameipa heshima kubwa kweli kweli tasnia ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na leo anakwenda kuzungumza alichokifanya mwanamuziki Rayvanny maarufu kama Chui. Aliamua kufanya ngoma inaitwa Pere, mle ndani yuko Harmonize pamoja na mwanamuziki Marioo aka Baba Amara ambaye yupo kwenye mahusiano na mtoto wa Kajala, au sio? Ambaye sasa hivi Kajala amepata mjukuu anaitwa Amara, au sio? Lakini pia P Funk Majani amepata mjukuu Amara, au sio? Sasa nikaona Konki Master zungumze combination ya Rayvanny pamoja na Harmonize na Marioo. Konki Master, bara saizi
Salama, tumsifu Yesu Kristo.
milele, amina
Bwana Yesu asifiwe.
amina sana.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi ndio salamu zangu kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Karibu sana. This is Bali Beach. This is Mambas 24.
So amazing area.
So unaona upepo? Unataka ukaogelea?
Naona kabisa. Gari yako uliuza eh?
Huwezi ukajua gari langu kwa sababu mimi siendeshi gari. Unajua kwa nini PTV siendeshi gari? Toka nimepiga mzinga, watu wanaojua njia ya Arusha Moshi, kuna sehemu kunaitwa Lendeni. Kuna sehemu ukifika gari zinapita chini, treni inapita juu, kuna katani huku na huku. Mi pale nilikuwa nimealikwa na askofu wa jimbo la Same, hiyo ni Romani Katoliki. Nikapiga mzinga, gari ikazunguka juu mara tatu. Na ndio maana mimi naichukia gari. Kwa unaweza ukakuta niko na gari lakini yanko hapa yeye muda wote ndo anaendesha. Alafu mimi nina uwezo wa kukaa ndani miezi mitatu. Sasa hilo gari mimi naenda nalo wapi?
Eh?
Si unanielewa?
Yani, ukiwa na gari yani hauna mambo yale ya kutoka toka nini,
Mimi na uwezo wa kukaa ndani hata sasa hivi hapa ni nyumbani kwangu. Waulize hata majirani. Mwezi mzima, miezi miwili, miezi mitatu naiko ndani na ninakula ninachokitaka. Sasa hiyo gari naenda nayo wapi?
hatukuoni hata kwenye show za Chaka tu Chaka. Hata show za Chaka tu Chaka Konki upigi.
Sasa unajua huyu waga ni mnafiki sana. I am Putin. We live your life.
Okay. Sawa. Nakumbuka ulishawahi kuzungumza kwamba una bilioni 1 na hiyo bilioni 1 anayejua ni mtoto wako.
Nina watoto, in swear to God. Watoto mnaowajua maarufu ni Maria ana miaka 25. Wile ana miaka 24. Wile sasa hivi kashatoka South Africa. Ukienda Coco Beach hata sasa hivi utamkuta.
Mtoto wa Konki yuko Coco Beach pale.
Yes. Sababu yeye tulizinguana kutokana na mama. Mamake Maria tukazinguana kutokana na mama. Kwa hiyo Wile kakukuruka South Africa, nikamwambia listen, mimi hata sasa hivi unavyoongea sijawahi kukanyaga South Africa.
Ni mwanao amefika huko.
Kaenda, unanielewa sasa? Nikamwambia huku unapoteza muda. Sasa hivi karudi Wile anaambia baba, nimeshakuelewa ulikuwa unamaanisha nini. Sababu South Africa kijana wa Kitanzania anaenda sana sana ni kuambiwa peleka unga hapa, peleka bangi hapa, peleka nini hapa. Kwa hiyo uko eneo ambalo
Danger zone.
then yes, you get my point. So sasa hivi yuko Coco Beach, ngambia sikiliza, kaa hapo hapo Coco Beach. Bakhresa utajiri wake ulianzia kwenye kuuza mandazi. Kaambia Wile, stick there na kusubiri na kuwezesha.
Okay. Okay. Kwa hiyo ulimwezesha kijana wako
Yes, aendelee pale pale Coco Beach. Nikamwambia mziki achana nao, sio babako ana kipaji cha mziki na unaiga wewe, huna kipaji, Wile hana kipaji cha mziki. Kaambia kaa Coco Beach pale pale na kuwezesha, na utakuja kuwa tajiri pale pale Coco Beach. Ukienda pale wasanii kiboma star wanakutana Wile na nini. Sasa hivi Wile sio Wile uliokuwa unamsikia zamani, akili imevaa nini, imeamka na nuru imekuja sasa.
na nuru imekuja sasa.
Kwa hiyo sikumtelekeza, sababu huwezi ukamkatia tamaa mtoto wako.
Kwa hiyo kwenye ile bilioni 1 ulichepua ukampa kijana wako mtaji.
Nisikize vizuri. Mbona unang'ania sana bilioni 1?
Nina bilioni 1.
Sikiliza, yani sio B, zipo nyingi sasa hivi, na ndio maana unaona nakaa hapa beach free. Unaweza ukakaa kirahisi beach hapa. Mimi ni richest person,
Richest person.
unaelewa maana ya richest person?
Tajiri, mtu tajiri.
Mtu tajiri. Na ndio maana mimi naweza nikakaa sasa hivi miaka 3 na sipigi show, lakini nyinyi mnanikuta sehemu yote. Unaniona nasikitisha, unaniona nalialia, unaniona unaombaomba.
Hapana.
Twende Kahama Geita huko migodi nayo. Na sasa hivi najiandaa mwezi wa 8 niende zangu Geita, niende zangu Mwime, Kahama huko. I'm living my life.
Konki anamiliki migodi.
Yes.
Hiyo ni mara ya kwanza naongea.
Ndio nakwambia wewe sasa PTV. We live your life. We.
Bwana Rayvanny kaachia goma bwana Pere.
Ah, hili goma ni kali.
Imenyooka Pere.
Yaani Pele, alafu hapa kakaa Harmonize, kakaa nani
Toto Badi. Mario.
Marioo. Hawa wote wasanii ni waandishi bora Tanzania kuliko Diamond.
Ati
Mimi ndo nakwambia. Harmonize ni mwandishi bora, Rayvanny mwandishi bora, Marioo mwandishi bora. Yaani hii collabo kitu
package imekamilika hiyo.
full package, na hakuna msanii mwingine mwandishi bora kama Jay Melody. Mimi nakwambia
Melody mzee.
yes, ndio maana inaitwa Jay Melody, yaani ni mtu wa nini?
Okay. Melody.
Wa yes,
Anapendwa sana na mademu.
yes, yes.
Ngoma zake zile.
Hawa wote ni maanko zangu. Tukubali tufikie hatua. Wewe ndio unaimba mziki Diamond, toa credit kwa watoto kwamba wameniandikia nyimbo 1, 2, 3. Sio wewe tena unaandikiwa nyimbo unaanza kudanganya watu,
Nimewaandikia mimi.
nimeandikia mimi wakati hao watoto mimi ndo mimi am a legendary, mimi ni mwanamuziki najua kila kitu. Kwa hiyo mtu akikuandikia wimbo appreciate, mpe credit. You get my point?
Sio unampangusa.
So unampangusa eti unajifanya hivyo. Kwa mfano nyimbo kama ile Matikiti Kudondoka, si ni Mr. Blue pale na Jay Melody.
We Babyloni.
Alafu Diamond alivyoingia kwenye ile nyimbo, aliyekuwa studio ni nani? Fuatilia ile clip. Aliyekuwa studio sasa, ile verse ya Diamond ni nani? D-Voice. Fuatilia hiyo clip, siliruka. D-Voice ndo akaanza kumwambia, Akaanza kumwambia Diamond, hapa eka Tiwa Savage. Uelewi hicho kitu? Unacheka nini? Acha ujinga ile.
Konki kuna data?
Unanielewa vizuri? Wakati wanarekodi pale studio na Darasa alikuwepo, Mr Blue yupo. Ikafika sehemu Diamond akakwama, akamwambia wenyewe wanamuitaga Bigi.
Ah, Bigi.
Eti Bigi hapa sasa weka Tiwa Savage. Sasa sikiliza kwenye ile nyimbo kama usikii neno Tiwa Savage, hiyo ni nani? D Voice. Hebu niache wewe.
Konki Master.
Hebu niache.
Okay, sawa. Kumekuwa na maneno mengi au maoni kwamba combination ya Rayvanny, Harmonize na Marioo huenda mbinu zao ni kushika game ya muziki wa Bongo Flava na kumpindua ambaye anaitwa Bigi. Wengi wanafahamu Bigi ni nani.
No, hakuna dola inayotawala milele. Wasanii lazima tugeane nafasi. Huwezi wewe ukatawala, hakunaga dola inayotawala milele. Asikudanganye mtu. Dola inayotawala milele ni Mwenyezi Mungu tu.
Only God.
Uongo? Dola inayotawala milele ni Mungu tu, sababu ndo aliumba mbingu na ardhi. Hivi vitu vyote, hata bahari kaumba nani?
Mwenyezi Mungu.
Kaumba shetani?
Hapana.
Dola inayotawala milele ni nani? Mwenyezi Mungu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe usijifanye mimi sasa hivi natawala nchi au mimi natawala muziki, haipo. Shana.
Yaani hakuna mtawala wa muziki.
Hakuna mtawala muziki, na ndio maana kuna top 10.
Top 10.
Nyinyi waandishi wa habari, kuna top 20. Nyimbo inaingia namba 10, inaenda inafika namba 1, inaweza ikawa kali ikakaa 4 weeks, lazima ifanye nini? Ishuke ije za wengine. Na ndio maana mimi kuna wimbo wangu, mimi ni mamba, safara mamba na kenge wapo, shusha gambe. Maana yake nikwambia machizi, shikeni mic, mziki hauna bingwa. Sikiliza ile nyimbo Mamba, mimi ni mamba safari, nilishasema mziki hauna bingwa, machizi shikeni mic.
Machizi walikuwa kina nani?
Ninaposema machizi, sio machizi waenda wazimu.
Shikeni mic.
Yaani sasa na Michael anasema niga.
Ah.
Yaani wasanii shikeni mic.
Okay. Ah, yani kama jina la kiswaga swaga fulani hivi.
Yes, ndo kama Marekani anasema niga. Sisi huku machizi au masela. Kwa masela shikeni mic. Mziki hauna bingwa. Ushanielewa? Umeelewa vizuri? Yes.
Okay. Ulishawahi kufanya ngoma na Rayvanny, Konki Konki, nadhani ni ngoma hiyo. Sasa hivi miaka mingi imepita, hujawahi kufanya ngoma na Rayvanny wala hatuoni picha ya pamoja we na Rayvanny. Sasa hivi Rayvanny amebadilika nini ama kitu gani kimeongezeka kwake kwenye muziki?
I'm talking to you. You are my uncle. Big talent. Keep it up. Mnaendelea. Shikamaneni na Harmonize, Marioo, Jay Melody, kina Nandy, kina nani, game linasonga mbele. Yes.
Okay. Pere unaiona wapi? Pere, Pere.
Ni kubwa mpaka sasa hivi kila mitaa. Unajua mimi sio mgonjwa. Sasa hivi natoka. Mimi sio mgonjwa sasa hivi mwezi wa 8 naenda kwa mamangu Mwanza. Yaani ndio muda wa show babu. Ndio maana sasa hivi natoka. Kwa hiyo sasa hivi Pele kila ninakopita hii kolabo Rayvanny, Harmonize, Marioo, Konki. Mimi kitu ambacho sijakiona labda ni video.
Video bado.
Yes, audio kila unakoenda. Sio umeelewa? Kwaona subiri video yao. Nao watoto watatu kwenye video wanajua wote ni mafundi, video haitoki kimeo.
Eh? Nani kafunika humu ndani kati ya Rayvanny
Ah, no, no, no. Wale wote ni mafundi. Tena kwenye hii collab nilikuwa natamani Rich Mavoko naye angekuwepo. Sababu hata Clouds Koza Rich Mavoko walikuwa wanamuhitaji Messi wa Bongo Flava. Hata marehemu Gardner alikuwa akipiga nyimbo ya Rich Mavoko. Anasema huyu ni Messi wa nini?
Bongo Flava.
Hakuna tena mwandishi mwingine na ni mkali kama Rich Mavoko. Lakini collab hata naomba remix kwa maanko wangu wamjaze pale Rich Mavoko, alafu uone sasa kitu kile Mavoko.
Ah, Mavoko. Nakubali, mbona asilali?
Sasa ushaelewa vizuri. Kwa hiyo Tuachane na fitina. Wache vijana wafanye mziki. Shanaelewa vizuri. Acha kuwa na roho mbaya, kuwa na roho nzuri. Mwenyezi Mungu uwe na mwisho mzuri. Unajua maana mwisho mzuri?
Ni kutenda mema.
Kutenda mema, unakufa vizuri, watu watakuzika vizuri. Mimi hata sasa hivi nikikata moto hapa, nchi nzima yote itapiga kelele, nchi nzima yote Kisesa nitazikwa as a king, kwa sababu sina roho mbaya.
Kisesa itakuzika.
Bujo, yani sasa Dar es Salaam yote, kanda ya ziwa yote, watu watajaa pale Kisesa kunizika kwa sababu sina roho mbaya. Usiwe na roho mbaya,
Roho mbaya haijengi.
haijengi. Yani roho mbaya unamilikiwa na shetani. Roho nzuri ni Mwenyezi Mungu. Hebu niache naye bwana.
Ah, jana mlipigwa jana. Hamna kombe wala nini. Mbona umecheka?
Na jana Yanga wote wametanda Bahari Beach hapa, mashabiki wa Yanga. Ukasema mimi nakimbilia nyumbani. Kasema ukijificha ndani, sababu mimi mpira sinauona hapa DStv. Wakasema tunakufuata hapa hapa. Ikabidi tuniseme nakuja. Ndio maana jana nikaambia sitaki interview. Akili zangu zote ziko kwenye kipigo cha Simba kwa Waarabu. Tumeumia sana. Naibu waziri wa sanaa Mwana FA ameumia sana, nimeumia sana, lakini tujiandae kwa msimu ujao. Simba yetu sio nzuri sasa hivi, tukubali.
Tukubali yaishe, Simba yetu sio nzuri kwa sasa. Huyo ni Konki Master Dudu Baya amezungumza ulichosikia ndani ya PTV Tanzania. Tunashukuru sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, na sasa tuna sign out. Siku nyingine Konki Master mtamuona hapa kiunguruma mambo kadha wa kadha kwenye game ya muziki ama kuhusu muziki wa Bongo Flava Tanzania, na hii ni PTV Tanzania.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.